Niwaombe sana, ile mikakati tuliyoifanya lazima tuisimamie. Nafarijika na kupongeza kwa baadhi ya wilaya na halmashauri zilizofanya vizuri. Kota ya kwanza mnatakiwa angalau kwanza msiwe chini ya 25%. Na kama mapato yako mengi yako katika kota ya kwanza, haizuiliwi kwenda mpaka 50%, 60%, kwa sababu hiyo ndio revenue yako imejikita katika kipindi hicho. Kwa ukishindwa kuikusanya vizuri Julai, Agosti, Septemba, Oktoba, wakati ndio kipindi cha mapato yako yalikojikita, maana yake utamaliza mwaka wa fedha ukiwa na mapato kidogo sana. Kwa hiyo nipongeze sana halmashauri ambazo zimefanya vizuri. Mlimba inaongoza kwa kukusanya vizuri. Hongera sana sana sana. Ziko tena halmashauri za vijijini kabisa ambazo huwezi kuzitarajia. Mlimba, Malinyi, Morogoro DC, Pati Ulanga kidogo. Hata Gairo ambayo tulikuwa tunaiona iliko hohe leo inafanya vizuri. Manispaa ni ya mwisho kwa kota hii ya kwanza haijafanya vizuri. Na juzi nilikuwa na kikao kingine, lakini nitaka tuje tuelewane vizuri. Nikamwelekeza rasi afanye kikao na nyinyi. Sasa mjipange. Mjipange vizuri, haiwezekani ndani ya manispaa yetu ambako ni rahisi kufikika, rahisi kuwatembelea, rahisi kuona mapato gani hayapatikani, rahisi kuona leo mkusanya ushuru fulani amekusanya milioni 2 wala hajapeleka kwenye akaunti. Tumekaa tu ofisini. Mkurugenzi, wapange vizuri watu wako, tunataka mapato yaongezeke. Na dhamira yetu tumeweka mkakati kama kota ya kwanza kama mkoa tuna asilimia zaidi ya 28. Ukichukua aggregate ya maeneo yote kama mkoa tulitakiwa tuwe na asilimia 25. Lakini kota ya kwanza kwa sababu ziko halmashauri zimefanya vizuri, ndio maana tumevuka lengo, tuko kwenye asilimia 28. Lakini ziko halmashauri zina 17, ziko halmashauri zina 18, ziko halmashauri zina 21, ziko halmashauri zina 25. Lakini ziko halmashauri zina zaidi ya asilimia 48 katika kipindi cha miezi mitatu ya mwanzo. Kwa hiyo nataka niseme hili kwa msisitizo ili wote tuweze kuelewana vizuri, na wote mmemsikia Mheshimiwa Rais, ni moja ya jambo ambalo amewekea msisitizo kwenye eneo hilo. La pili, kwenye mapato, tunataka kota ya kwanza tuione asilimia 40 imekwenda wapi. Nielekeza kwa rasi na rasi akamwelekeza asi mipango. 40% ya bilioni 9 tulizozikusanya au bilioni 8 tulizozikusanya, maana yake si chini ya bilioni karibia 3, inaweza kuwa 2.8, lakini ni pesa nyingi. Tunataka tuone kila halmashauri ziko wapi, na tunataka tuone matokeo hizo fedha, si tu kwamba ziko wapi alafu mnazipeleka kule mnaenda kuzifuata tena kulipana posho. Tunataka tuzione hizo fedha ziko wapi, na mimi nitataka kila halmashauri ikija kwenye ziara mnionyeshe kwamba makusanyo yetu mpaka sasa ni haya, 40% tunatakiwa tupeleke kwenye maendeleo, kwenye kata, kwenye vijiji ni shilingi kadhaa. Fedha hizi tumeshazipeleka kwenye akaunti za watendaji kwa miradi ifuatayo, naionyesha na mimi nikienda kule niweze kuiona na hivyo utekelezaji. La pili, mwaka jana hatukufanya vizuri kwenye 10%. Tuliishia almost 70% ya 1.3 bilioni tuliotakiwa kupeleka kama mikopo ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Jambo hili halikubaliki. Sheria ilitungwa kwamba is a compulsory wala sio negotiation. Na hili nataka nione pia 10% ya fedha tulizozikusanya zimekwenda wapi. Haiwezekani tuende kwenye kamati ya bunge tunakwenda na kitu ambacho hakitekelezeki, impossible. Na kila mkurugenzi hiki ndio kiwe kipimo chako, kwa sababu jambo hili la kisheria na serikali yetu ilipotunga hizi sheria iliona kwamba wako baadhi ya wakurugenzi wanazembea kuweka vipaumbele na wenye vitu wa halmashauri. Haya ninayoyasema haya, yani nyinyi mkiingia kwenye kikao kamati ya fedha ndio kitu cha kwanza kujiuliza, tumekusanya ngapi? 40% shilingi ngapi imeenda wapi? 10% shilingi ngapi imeenda kwenye vikundi gani? Hii ndio compulsory na priority kwenye vikao vyenu mtakapokuwa mnakaa. Naomba tuniseme hivyo na tuelewane mapema kabisa, kwa sababu moja ya vitu ambavyo mimi nikiviweka msimamo na huwa napenda vitokee. Sipendi mtu anafanya ujanja ujanja kwenye vitu ambavyo na mimi nakwenda kufedheheka. Mimi si mvumilivu sana wa fedheha. Kwa hiyo naomba mnielewe vizuri, Mnayoyasema ili tuweze kumove forward kwa misingi iliyo vyema zaidi. Naomba nimalizie machache yafuatayo. La kwanza, kufanya kazi kwa mazoea. Tujipange vizuri tukatimize wajibu wetu. Wako baadhi ya watumishi wetu kwenye halmashauri bado wanalalamikiwa sana. Tuwawekee programu ya kuwafuatilia kwa karibu juu ya uendeshaji wa shughuli zao, juu ya kazi wanazozifanya, juu ya uwajibikaji. Malinyi kule DC alikuwa analalamika kila siku tukikutana kwenye kikao. Sasa hivi hata kuchangia kwenye vikao hachangii, kwa sababu mambo yake sasa amesimamia vizuri na watu wanawajibika vizuri. Tulivyoelekeza watu juu ya mapato, kuna mtumishi mmoja alikutwa na zaidi ya milioni 90. Yaani anakusanya anaziweka ndani mwake. Yaani fedha ambazo anatakiwa zikifika hata 200,000 tu anapeleka kwenye akaunti. Yeye ana zaidi ya milioni 90. Sio na miezi mingapi hajawahi kupeleka. Mkurugenzi yupo, mweka hazina yupo, afisa mapato yupo, afisa utumishi yupo. Yaani vitu vya ajabu sana.